A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa faida liman daa lahu shay, yani nataka nikupe tu zawadi leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, ya rahamukallah, subhanallah, kwa mtu ambaye aliyepotelewa na kitu. Yani umepotelewa na kitu na hujui wapi kilipo, aidha umeibiwa au umepoteza au ni kwa namna gani yoyote ile, lakini hukioni tena kwa sasa, basi tumwambie Mwenyezi Mungu subhana afanye wepesi wake, aidha ukipate kile kitu, wapi ulipokiweka, wapi ulipokidondoshea, au hata kama ni mtu kakiokota, basi apate ile ilham ya kuja kukuletea, au kama ni mtu alikuibia, basi imsute nafsi yake na hatimaye akurejeshee kile kilichopotea kwa idhini yake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Chukua zawadi hii, fakul, utasema maneno haya pale tu utakapokumbuka kitu, simu yangu sijui nimeweka wapi, unajisachi mifukoni hakuna, sijui mezani hakuna, sijui wapi hakuna, au kama ni pesa hujui fuko la pesa umeliweka wapi. Sema maneno haya yafuatayo. Utasema ya Hafidh, kwamba ni jina lake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tunaanza na jina la Hafidh, ni miongoni mwa majina yake muumba wa mbingu na ardhi, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu amekwisha kutueleza kupitia majina yake. Anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah anayo majina mazuri, basi kwa majina hayo tumuombe yeye subhana. Sasa sema hili jina ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh 119 mara, mara 119. Ukishamwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake hilo, min ghairi ziyada wala nuksani, usizidishe wala usipunguze katika hali ya namna hiyo. Thumma qul, kisha utasema maneno haya yanayopatikana katika Suratul Luqmani aya ya 116 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Innaha in taku mithqala habatin min hardali fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ard yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Haya maneno nayo pia utarudia 119 mara, mara 119. Unarudia anasema innaha intaku mithqala habati min khardali fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Unarudia, unarudia, unarudia mara 119. Wallahi tallahi billahi, namshahidilia Allah tabaraka wa taala muumba wa mbingu na ardhi, kilichopotea utakipata. Wala usiwe na shaka, ondoa sonono yako, ondoa hofu yako, ondoa yani yote, moyo wako uelekeze kwa muumba wa mbingu na ardhi, na wallahi utakuja kunishukuru kwa idhini yake subhanahu subhana. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, hii ni zawadi nimekufikishia wewe, na wewe itumie kama jinsi sisi tulivyopewa na tukaweza kuzitumia na tunaona faida zake kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi raayati wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.